Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. Niko poa, niko salama. Na I hope kila mtu ako poa pia, ako salama, amelindwa na Mwenyezi Mungu. Sababu we all live because of God. Were it not for God or for the greatness of God, hatungekuwa mahali tupo guys. And so guys, for me I thought hii gaidi ikijoin hii kikundi ni venye iko na ujuzi mwingi sana. Kumbe hata hana ujuzi. Guys, I thought ni vyenye Charles amejoin hiki kikundi kwa kuwa anajua sana, lakini kumbe hajui, kumbe ni ujinga ako nayo. Sababu guys, nikiangalia Charles akienda kuingia kwa Senior Dave, huyu msichana ako ndani hata ni mwerevu kuliko Charles. Sababu guys, nikiangalia naona huyu msichana, by the way, this lady, I salute that lady. Huyo msichana, she is a very young lady, lakini anajua chenye anafanya, anapenda kazi yake na anasecure boss wake sana. Hata kama wamefaulu kuingia, huyu msichana anasecure Senior Dave sana, na nimempenda sababu anaonekana ni msichana anasikiza vyenye anaambiwa. Wakati alikuwa anaingia, tumesikia wakiongea na mamake na simu, na akakuwa anamweleza vyenye anaendelea akiwa kwa ile kazi na vyenye anatreatiwa. But guys, hatuko kwa hiyo, but tumejua Senior Dave is a very good boss hata kwake kwa nyumba. But sasa tunaona huyu msichana akiquestion Charles, anamuuliza we ni nani? Umetumwa na nani? ID yako ya kazi ni gani? Umekuja kufanya nini? Yani amejaribu sana kujipigania mpaka pale mahali amefika, Charles sijui amemuonyesha message yenye hatujui hiyo message amesoma aje ama ameiona aje, ndio akaweza kufungua na kuingia. But now the stupidity with Charles, anatesa msichana wa kazi. Huyu msichana shida, huyu msichana ni nini ako nacho chenye kina make amtese? Huyu msichana ni nini amefanya? Huyu msichana kitu ya kwanza ajui Charles. Huyu msichana ni kuajiriwa, ameajiriwa pale, ajui anything. So kumtesa akimuitisha sijui document, yeye akiajiri msichana wa kazi anamwambianga naekanga document hapa. Ndio aende kuwarasi huyu msichana akimuuliza document za Senior Dave ziko wapi, logbook ziko wapi. Kitu ya kwanza hawezi pata hiyo logbook sababu hiyo logbook ya Senior Dave ndio anachukuanga loan nayo. Hiyo ni kitu tunajua. Labda anatafuta title deed. Senior Dave akitaka kuchukua loan ama kufanya kitu pia ile title deed ndio huwa inasimamia. So hiyo ni kitu hawezi pata kwa ofisi ya Senior Dave. Alafu ana quality za ugaidi, ni kujiekelea, anajiekelea. Labda sasa ikuwe yake ilikuwa ile ya kungoja wengine kule kwa kichaka ku... Yani this man is so stupid, is so a fool. Anatesa msichana wa kazi kwa nini? Yani ni nini? Akiulizwa isipokuwa ni tamaa ya hizo vitu za Senior Dave anafikiria akifikia ile logbook ataweza kumnyang'anya gari. Anafikiria akipata nini title deed atauza shamba. Atauza na idhini ya nani? Sorry guys. But kama kuna kitu imeniuma ni venye Charles anatesa yule msichana. Kitu ingine yenye nimeona kwa Charles, Charles hata atauawa na hawa vijana wenye anapewa. Hawa mamende wenye amepewa wameokotwa jikoni wote, akapewa akaambiwa aende na wao. Hawa ndio watammaliza. Sababu pia anawa mistreat. Na hakuna kitu mbaya kama kumistreat gaidi mwenzako. Na tena hawa ni watoto wadogo sana. Hawa ni watu wanaweza enda na Charles wamgeuke na waseme wammalize. Sababu kitu ya kwanza pia wao wanamsoma. Wanamsoma bit by bit, bit by bit. Saa hii Charles ako training kama vile Chambe na Elvis walikuwa wanatumwa waende wakaragai wale wengine. Waende wakalagai kwa True K sababu ya Senior Dave. Lakini si hicho kikundi kilishindwa. Sasa Charles ndiye amerudi pale kutumika. Ndio maana tunamuona akiingia kwa Senior Dave sababu ametumwa akaambiwa enda uendee hiyo gari. Ametumwa akaambiwa enda uendee title deed. Lakini haipati. Kitu ingine akiingia pale alikuwa anajua kama sitapata hizi document nitapata bibi yake ama nitapata mtoto. Lakini sasa hajampata, amekuta msichana mwenye anamkula kichwa. Huyo msichana anamkula kichwa vipropa.
Yaani ile machungu ako nayo pale, amewekwa na huyu msichana, anasikia kama anaweza mgonga amshikanishe na ukuta, lakini hana uwezo, hana uwezo na hakuna kitu atamfanya. Sababu guys, kucheza na Senior Dave ni kucheza na stima. Tunamuona tu ni kamtu kafupi tu, tunaona kakipitapita, lakini Senior Dave, the security he has from above, It's a very tight security, very tight security. Na Charles akicheza atamalizika before Senior Dave. Kama anafikiria that yako hapa kumaliza Senior Dave ama kuumiza Senior Dave, yeye ndiye ataumia. And just like I said to the previous video, yeye ndiye atakuja kubeg, yeye ndiye atakuja akiomba msamaha, sababu security ya Senior Dave, it is not from the officers. Security ya Senior Dave ni ya Mungu. Senior Dave is secured by God. Senior Dave anapiganiwa na Mungu, si mati mtu hivi hivi. Senior Dave amefichwa sana venye watu hawawezi mfikia. Senior Dave, not unless uende mbele za Mungu kama venye shetani alienda kuomba ruhusa kwa sababu ya Ayubu ndio umpate, sio hivi rahisi. Senior Dave is so much secured. Just like I said, Senior Dave anakaa kitu tu imewekwa mahali but it is coated. Hauwezi fikia chenye kiko ndani. So Charles, whatever he is doing, acha aifanye na ifanye kwa bidii, but what I know, atapatwa before kupata Senior Dave. Atapatwa before kupata Senior Dave. Huyo msichana by the way, nimependa hata reaction yake. Nimependa sababu huyo msichana anajifanya ashikanishi kabisa kabisa, anajifanya ashikanishi, lakini anajua chenye anafanya. Anajua chenye anafanya. Hapo mahali anaona bunduki anamuuliza hii ni bunduki. Yani anajifanya mtoto kabisa, and that is the right way ya kudeal na gaidi kama hii. That is the right way ya kudeal na mtu kama, yani anachukua hadi simu ya mtoto ya kucheza anaweka kwa mfuko, alafu mniambie hii ni gaidi ya aina gani? Hii ni tamaa ako nayo. Huyu ni venye ametumwa kuimba, si ati hata anajua anything, hakuna kitu anajua. Huyu ametumwa tu kuimba kama venye tulikuwa tunaona akina Champe, akina Elvis, lakini sahii wako wapi? The way we prayed tukasema that watajirudisha, watakuja. Sahii sisi wako mikononi mwa Senior Dave, sahii sisi wako kwa officers. So hata huyu I'm 100% sure haiwezi enda wiki 2 kama Charles hajashikwa, kama Charles hajainua mikono aseme enough is enough, kama hajasema nisameheni. So guys, let us stay tuned na tuzidi kuombea Senior Dave, tuzidi kuombea Freddy, sababu hawa watu isipokuwa ni Mungu awafiche, hawana mahali kwa kujificha. Kwa ile area yenye wanaishi hawana mahali kwa kujificha. And this is the high time even Anita to be very much safe. Anita akuwe safe sana, sababu sasa hawa wanaweza chukua Anita ama mtoto ndio watese Senior Dave. Lakini sahii tukiangalia hawana mahali pa kujificha. Ni Mungu tu atende jambo, ni Mungu tu awapiganie, ni Mungu awafiche. Sababu wao hawana mahali pa kujificha, wamezingirwa kila mahali. Yaani magaidi wamekuwa wengi kuliko the officers who are supposed to be securing watu. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kuombea Senior Dave, tuzidi kuombea Freddy, sababu naye Freddy na Senior Dave ni watu wako kimoja hivi, na wale watu wanahitaji maombi, wanahitaji a very big support. Acha tuzidi tu kuambia Mungu awapiganie, awazingire, awafiche, sababu hivyo bure, the mission is so tough. The mission is so tough, na the mission iko na watu wengi sana wenye hawajulikani. I think tulisikia wakisema they are unseen people. So guys, hapa ni tuzidi kuomba even though they are unseen, wakisema wafike wanaonekana. And I congratulate also Senior Dave sababu ameweza kuweka kamera kwa nyumba yake na ile kamera anaiacha ikiwa on throughout. Sasa ile kitu yenye amebakisha ni ile kamera aiconnect kwa simu zake pia za kazi, ati in case yule mtu aingie pale ama kukuwe na ubaya atakuwa notified. Ama hata akiwa mbali ataweza kuangalia hiyo kamera aone ni nini kinaendelea. Pia msichana wa kazi amwambie mambo na kupiga simu before ufungulie mtu, nipigie simu, confirm from me. Mimi kama sijashika simu don't open.
Hata huyo mtu akwambie nini ama nini, don't open. Pia huyo msichana anafaa kuwe na namba ya mtu kama Freddy. Senior Dave asiposhika, Freddy atashika. So atakuwa na waalert kama kuna mtu ameingia kwa nyumba, anamwambia kuna mtu ameingia kwa nyumba for the security purpose. Sababu saa hii si kuzuri guys, saa hii kunaendelea kukua kumbaya. Kunaendelea kukua kumbaya, but tuna hope vyenye tu Mungu ameweza kuzuia wasimpate kwa ile nyumba, the same way Mungu atazidi kumpigania, kumficha, kumuharakisha atoke mahali umbaya inaenda kuingia. Mm. Mungu atakuwa anamuharakisha. Kama anajua kuna magaidi wanakuja kwa nyumba, anaharakisha Senior Dave anatoka kwa ile nyumba. Mm. So guys, tuzidi kuombea, najua maombi yetu inafika na tunajua, tunaona Mungu akitembea na yeye, tunaona Mungu akimpigania na to hope that Senior Dave is a conqueror. He is going to win the war. So guys, I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.